Sasa hapa kuna maeneo 8 ambayo unashauriwa kuwekeza kabla haujavuka miaka kati ya 20 mpaka 29. Umri ambao unakuwa na nguvu kabisa na unaweza kufanya mambo mengi katika umri huo. Yapo maeneo 8 ambayo ni pendekezwa kwamba kabla hujavuka umri kati ya miaka 20 mpaka 29, hakikisha unawekeza sana nguvu zako katika maeneo hayo 8. Eneo la kwanza ni kuwekeza kwenye kusoma vitabu. Hakikisha unatafuta vitabu ambavyo vinaendana na kile unachokihitaji. Soma vitabu vingi kadiri uwezavyo ili uweze kujengea ubongo wako maarifa ya kutosha. Ubongo upo kwa namna hii, kadiri unavyoongeza maarifa ndivyo unavyoongeza upeo wake, ukubwa wake. Kwa hiyo usiposoma manake utajikuta unakuwa na akili ndogo, lakini unaposoma akili yako inazidi kuexpand, inazidi kuongezeka uwezo. Eneo la pili ni watu wanaoitwa mentors. Mentors ni akina nani? Mentors ni watu ambao wana uzoefu na wamepita eneo ambapo unatakiwa kupita ili uweze kufikia mafanikio fulani. Labda mfano unataka kuwa mfanyabiashara, basi kuna watu ambao wameshafanya biashara, walianza kama wewe, wakafanya biashara wakafanikiwa. Watu hao ukiwatafuta, ukiwauliza, unaweza kujifunza kwao na wanaweza kukuelekeza vizuri sana. Sio biashara tu, hata kama unataka kufanya chochote kile, kuna watu ambao wameshapita hapo. Tafuta mentors, wanaweza wakakusaidia. Kuna mentors wanapatikana kama ukiwatafuta mentors wapo, wataweza kukusaidia. Eneo la tatu ambalo unatakiwa kuwekeza ni kwenye kujenga ujuzi. Hakikisha unajenga ujuzi kwa kadiri uwezavyo. Jifunze ujuzi wa aina tofauti tofauti. Unaweza ukajikuta una ujuzi wa aina moja. Ni vizuri sana katika umri huu wa miaka 20 mpaka 29, umri ambao bado unakuwa na nguvu ya kufanya mambo mengi. Hakikisha unajenga ujuzi wa aina tofauti tofauti katika yale ambayo unahitaji kuyafanya. Mfano kama ni kwenye biashara, hakikisha una ujuzi wa aina moja. Labda kama ni kwenye kilimo, hakikisha una ujuzi wa aina moja. Kwenye teknolojia, hakikisha una ujuzi hata mmoja. Na kwenye industry za aina tofauti tofauti, hakikisha unajenga ujuzi kwa kadiri uwezavyo. Eneo la nne, you have to invest in yourself. Hakikisha unawekeza kwako wewe mwenyewe. Fanya personal development. Hakikisha unajiboresha. Hakikisha unajiboresha kila iitwapo leo. Yaani usikubali kubaki vile vile ulivyo. Kama kuna mapungufu uko nayo, hakikisha unarekebisha hayo mapungufu. Kama kuna tabia uko nazo, hakikisha unarekebisha tabia. Hakikisha unajiboresha zaidi. Usikubali kubaki yule yule kila siku. Hakikisha unakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hakikisha unafahamu vitu vipya. Hakikisha unatambua mambo mapya. Usikubali kubaki yule yule wa kila siku. Jambo la tano, you have to invest in knowledge. Hakikisha unakuwa ni mtu wa kutafuta maarifa. Tafuta maarifa, tafuta maarifa kwa kadiri iwezekanavyo ili uweze kuondoa ujinga kwenye akili yako. Kwa hiyo unatakiwa utafute maarifa ya kutosha wakati ukiwa na miaka 20 mpaka miaka 29, umri kabisa ambao unakuwa hauna mambo mengi sana. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuwekeza ukiwa na umri kati ya 20 mpaka 29 ni kwenye experience. Experience, experience. Kuna watu wana uzoefu na kitu ambacho unaenda kukifanya. Kuna watu ambao wana uzoefu na kitu ambacho unataka kukifanya. Hakikisha unakaa na watu hao ili uweze kupata uzoefu. Lakini pia wewe mwenyewe pia jenga uzoefu kwenye kitu ambacho unataka kukifanya. Jenga uzoefu, labda kama ni kwenye biashara, labda kama ni kwenye chochote kile, hakikisha unajenga uzoefu. Na tunajua kwamba ili uweze kujenga uzoefu ni lazima hicho kitu uweze kukifanya zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Unajenga uzoefu katika eneo hilo. Unaweza ukajenga uzoefu labda kwa kujifunza kwa mwingine, kupata uzoefu kwa mtu ambaye ameshakifanya hicho kitu, au ukaamua kukifanya wewe mwenyewe moja kwa moja na kuendelea kujifunza wakati ukiendelea kukifanya, manake unajenga uzoefu. Eneo lingine la kuwekeza ukiwa na umri kati ya 20 mpaka 29 ni kwenye vyakula vyenye afya. Hakikisha unakula vyakula ambavyo vinakufanya uwe na afya, kwa sababu katika umri huu wa miaka 20 mpaka 29 ndio umri ambapo unajenga msingi katika maeneo mengi ikiwemo na eneo la afya kwa miaka mingine inayokuja kuanzia 30 na kuendelea mbele. Kwa hiyo hakikisha unakula vyakula ambavyo vinakufanya mwili wako uweze kuwa na afya. Unashauriwa kula mlo kamili, unashauriwa kufanya mazoezi na unashauriwa kula vyakula katika mpangilio mzuri sawasawa na vile ambavyo madaktari huwa wanasisitiza. Eneo la mwisho katika mambo 8 ambayo unapaswa kuwekeza unapokuwa na umri kati ya miaka 20 na mpaka miaka 29 ni kwenye kuyachukua maarifa na kuyafanyia kazi, ambapo tunaita learning. Maana yake ili tuweze kujua kama umejifunza, lazima kile ulichojifunza ukitoe kwenye maandishi, ukiingize kwenye ufahamu, alafu ukitoe kwenye ufahamu ukiingize kwenye matendo, ili tuanze kuona vitu vikitokea. Unashauriwa unapokuwa na umri kati ya miaka 20 na miaka 29, ile ndoto yako ambayo uko nayo, vile vitu vyako ambavyo unatamani kuvifanya, anza kuvifanya, anza kuvifanya, ili unapoendelea kuvifanya unakuwa unaendelea kujifunza. Kumbuka umri huo wa miaka 20 mpaka 29 ni umri wa ujana ambapo unakuwa na nafasi ya kufanya marekebisho. Hata kama utafanya kitu utakosea, bado unakuwa na chance, bado unakuwa na nafasi ya kufanya marekebisho. Ni umri huo tu wa kuanzia miaka 20 mpaka 29 unaweza kufanya marekebisho, kwamba hata kama utakosea, hata kama utafanya biashara ukapata hasara, hata kama utaingia kwenye mahusiano yakavunjika, hata kama utafanya nini kikaharibika, bado ukiwa katika umri huo kuanzia miaka 20 mpaka 29 unakuwa haujachelewa kuweza kufanya marekebisho hata kama ulifanya kwa kukosea. Kwa hiyo unashauriwa unapokuwa na miaka 20 mpaka 29, learn, jifunze. Kitu ulichojifunza kichukue, kiweke kwenye mipango, kiweke kwenye action, kifanyie kazi ili uweze kupata matokeo fulani. Kumbuka ni miaka 20 mpaka 29.